Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Siri za Bongo? Ni siku nyingine ambapo tumekuwa wazima, tumejaliwa. Na mimi namshukuru Mungu niko fresh, sijajua kwa upande wako. Dondosha comment hapo kama unaomba, tunaweza tukakupitia na tukakusalimia. Asante. Ni siku nyingine ambapo nakuletea story ambayo ni ngumu kidogo na ni tata, ambayo inatakiwa uwe makini ili uweze kuielewa na utulivu wako uwe mzuri. Ni siri kuhusiana na majengo ya Kifrimasoni ambayo yapo hapa hapa Tanzania na yapo katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni machache tu, sio yote ambayo naweza kuyaongelea kwa sasa hivi, na kama kuna majengo mengine pia unayoyajua wewe unaweza ukayaongezea kwenye comment hapo, nikayapitia na nikathibitisha kama ni kweli au la, nikaja kuyaelezea kwa undani zaidi ambayo inawezekana wewe hujaujua vizuri. Na kwa kifupi tu inasemekana kwamba katika jamii ya Freemason alama ya jicho na alama ya pembe tatu ni miongoni mwa alama kuu za ibada katika jamii hiyo. Alama ya jicho All Seeing Eye ni alama ya jicho la mungu wa Kifrimasoni aitwaye Horus. Na alama ya pembe tatu inamaanisha miungu mitatu ya Freemason ambayo ni mungu wa kike aitwaye Isis au Isis, sijajua vizuri, unaweza ukaitamka vizuri mwenyewe kama unavyoiona hapo chini ya skrini yako. Na alama nyingine na maana nyingine anasema mungu wa kiume aitwaye Osiris na mungu wa kuzalisha ambaye ni Horus. Yes, hiyo ni alama ya pembe tatu. Tunaendelea kuangalia alama nyingine na vitu vingine. Nasema sasa kiasili jamii hii ya Freemason ni ya wajenzi huru wa majengo makubwa makubwa ama madaraja. Sasa ni kawaida yao kampuni za Kifrimason zikijenga majengo kuacha alama au symbol katika majengo yao hayo wanayoyajenga. Alama hizo symbol ni alama ya jicho na alama ya pyramid na alama zingine, lakini kwa sasa hivi naenda kuzungumzia alama au symbol za pyramid na jicho. Yafuatayo ni majengo yaliyojengwa kwa kampuni za Kifrimason kutokana na alama zao zilizoachwa hapo. Yes, haya ni majengo ambayo nimeyachambua mimi. Ni majengo kama matano hivi. Kama unayajua kuna majengo mengine, unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini ili tuweze kuyafanyia kazi kama Siri za Bongo, ili tuweke vitu viwe hadharani. Yawezekana wewe hujui, yawezekana unatumia hayo majengo hujui yamejengwa katika mfumo gani, unapita ni majengo mazuri, ni majengo imara, lakini yana siri yake chini yake. Na ndio maana tukaita Siri za Bongo. Hapa tunakuletea siri mbalimbali. Jengo namba 1, jengo la Machinga Complex Ilala. Ukiangalia kwa juu lina alama ya pembe tatu na duara linaloashiria jicho. Nafikiri kama unavyoweza kuiona hapa, hii ndo jengo la Machinga Complex lililopo Ilala. Ukiangalia ili alama lina alama ya kama kapiramidi fulani hivi au kama jicho. Jicho lilivyokaa sio rahisi kuelewa ninachomaanisha hapa. Nafikiri hilo ukiangalia hii picha na ukikaa ukatulia unaweza ukaelewa nini ninachomaanisha. Angalia hili jengo hapa, hiki kialama hiki hapa, hiki ni alama fulani hivi kama ya piramidi fulani. Hii hapa hii. Kwenye hii alama hii hapa nafikiri ukiiona kwa mbali ya kuna moja alama ya kwanza hii hapa, na pia alama nyingine hapa hii hapa hii kwenye hivi viungo vyao. Lakini pia kwa juu ukiangalia juu hapa, hii alama hii ni kama kipiramidi fulani hivi. Huwezi ukaelewa, ila unaweza ukanielewa kwenye alama hii ambayo inafuata sasa. Angalia hii ngazi hii hapa chini, hii ni ngazi ya kupandia kwenda floor ya juu, floor za juu hizo zinazoendelea. Angalia hii ngazi hii ni piramidi tosha, kwa sababu ukiangalia huku juu unapanda mtu na kule chini unapanda, lakini hapa chini ni unaweza kuelewa nini ninachomaanisha. Hapa chini hapa pako fresh, na ukiangalia hii ni piramidi au jicho kabisa lilivyokaa. Kwa lina siri, na hii ndio siri yake kubwa. Ili jengo lilijengwa na makandarasi au wajenzi wa Kifrimason. Utake usitake, kama hauelewi gonga comment hapo chini tueleweshane zaidi. Na kwenda kwenye jengo la pili, jengo la Mwalimu Ilala Boma lina alama ya pembe tatu na duara la jicho. Hili ni jengo la Mwalimu Ilala. Alama ya pembe tatu ambayo tunaizungumzia ni hii hapa. Hiki kinini kilichowekwa hapa? Hiki kimewekwa kwa ajili ya nini? Bora hata jengo la kwanza lile la Machinga Complex unaweza kusema labda nini kwa ajili ngazi mtu anapanda na kule juu labda vitu kama hivyo, lakini hii hapa hii unaweza sawa inapamba, lakini ndo alama zao zenyewe.
Inawekwa katika mfumo fulani hivi wa kupamba, lakini ndo alama yenyewe. Hiki hapa kialama hiki. Hiki kama kijengo gani, si kimekaaje hapo? Kinafurahisha, kinapamba eneo, lakini bado ina siri yake. Pia ambayo naizungumzia na alama ya duara ni hili hapa bati lilivyokaa huku juu. Hili bati ni alama kabisa ya duara. Hili hapa, hili limekaa kama duara na jicho. Ukiangalia vizuri, ukitazama jicho kwa umakini kabisa, jicho kwa juu pale linakuwa kama limezungukwa, lina kama kiduara fulani. Ndo alama ambayo tunaizungumzia sasa hivi hapa, mpenzi mtazamaji wa Siri za Bongo. Ndicho tunachokimaanisha hapa na sio kingine. Sisemi jengo baya, sisemi sijui kitu gani kibaya, na maanisha na kupasiri kwamba haya majengo yamejengwa na wajenzi au makandarasi wa Freemason, na hizi ndo alama zao wanazoziacha katika majengo wanayoacha wao. Jengo namba 3 ni jengo la Bunge, lina alama ya pembe tatu na jicho. Tazama hili jengo lilivyokaa. Hili ndo jengo la Bunge. Ukilitazama vizuri hili jengo limekaa hiki kiduara kama kiduara fulani hivi, ndicho nachokimaanisha hapo. Hili ni jicho, ni kama jicho, lakini pia ukitulia vizuri ni kama piramidi. Tazama hapa lilivyoenda juu na kushuka. Hii ni piramidi tosha kulingana na jinsi ilivyokaa hapo chini. Mbali na picha hii, kama haujaielewa, tutazame picha nyingine. Tazama vizuri picha jinsi ilivyokaa. Hii picha hapa ndio unaweza kuelewa nini ninachomaanisha. Tazama na mlango jinsi ulivyokaa, umekaa kama ma piramidi fulani hivi. Na hapa kwa juu hapa, hii hapa ndio unaweza kuelewa vizuri. Hapa juu hapa, hiki floor, hiki kinini cha juu hiki kimewekwa kama ni kupamba, sawa inapamba, lakini vile vile ni alama zao ambazo wanaziweka hawa jamaa Freemason. Wanafanya kazi nzuri sana. Wako vizuri sana kwenye uinjinia. Lakini lazima waache alama yao ambayo ni utambulisho wao kwamba pale tulifanya kazi sisi. Yes, nakuletea jengo lingine ni majengo pacha ya BOT yanayoashiria namba 11 ambayo ni namba ya kafara ya Freemason. Na kama utakumbuka September 11 ilitokea huko Marekani lile jengo lililotunguliwa, inasemekana lilitunguliwa na Osama bin Laden. Sijajua kama kuna ukweli huo, lakini kiangalia hiyo 11 11, hizo namba ni alama za utoaji kafara. Hebu angalia hili jengo lilivyokaa hapa. Tazama hili jengo ni jengo la BOT. Hii ndo alama 11 yenyewe. Hata ukinyosha vidole vyako vya mkononi hivyo ukiweka, na ndio maana hizo alama zinatumika sana. Nyosha vidole vyako vya mkononi, mkono wowote ule. Vikunje vidole vya katikati, yani kidole cha mwisho na kutoka kidole gumba, vikunje na kidole gumba chenyewe kikunje. Vingine hivyo viwili vinyoshe. Ndo alama ambazo zinatumika sana na Freemason. Hii hapa hii ndo ninachomaanisha. Hii alama, hili jengo lilisimamishwa na makandarasi au wajenzi wa Freemason. Tunakwenda kuangalia jengo lingine ambalo lipo Kariakoo, wanaita Shimoni. Ili jengo ukilitazama vizuri unaweza kuelewa nini ambacho ninachokisema. Hili jengo lina alama kuu tatu, kuu mbili. Kuna alama ya piramidi na vile vile ni alama fulani hivi ya jicho. Kama unaweza kaangalia vizuri hili jengo, tazama hapa jinsi ya nafasi inavyoachwa hapa. Hii nafasi hii ni kama jicho. Hii hapa ni kama jicho. Hili hapa hili unafikiri unaweza ukaitazama vizuri. Na alama yenyewe ya kipiramidi jinsi ilivyokaa. Huku juu kulijengwa kwa maana gani? Kuonyesha kwamba na uwezo wa kujenga vizuri au mbwembwe, mimi sijaelewa. Ni jengo zuri kiukweli, ila limepamba, lipanapendeza, ni kama kumbusho fulani, ila ndo ninachomaanisha ni kwamba ni alama za Kifreemason. Kama hauelewi ndugu mtazamaji wa Siri za Bongo, dondosha komenti zako hapo ili twende sawa, na kama kuna majengo mengine ambayo yapo yanaashiria hizi alama, dondosha komenti zako hapo, tunaweza tukalifanyia kazi kama timu ya Siri za Bongo, tutalirudisha hapa hapa au tutaongezea majengo mengine ambayo wewe unayajua. Hata kama uko mkoani unaweza ukapiga picha ukatuma hata kupitia email ambayo ni hii hapa, utaingia kwenye hapo, unaweza ukaituma kwenye email na tunaweza tukalifanyia kazi tukalielezea kama kuna ukweli wowote. Usikae mbali na Siri za Bongo, endelea kusubscribe, endelea kucomment na kupitia video zingine ambazo zipo hapa hapa katika Siri za Bongo. Ni maeneo machache au ni majengo machache ambayo tumeyazungumzia kwa leo, na kama kuna mengine tutarudi hapa hapa kuelezea ni nini kinachoendelea. Tazama hili jengo, angalia na picha nyingine hii hapa. Unafikiri unaweza ukaelewa ili alama hii, alama kama ya jicho fulani hii hapa hii. Lakini hiki kwa juu hiki kama kinini hiki hapa hiki, hii ndo piramidi yenyewe. Yaani ina maana wameifunua tuseme.
Hilo jengo lilikuwa limefunikwa kwa juu, vialama viko juu, ndio ungeweza kuelewa kwamba kumbe this is pyramid.